Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Unachotakiwa kujiandaa nacho ni kupata karatasi tatu, na hizi karatasi bwana zinatolewa bure, kama ambavyo dua itasomwa bure. Karatasi zinatolewa bure, lakini dua pia itasomwa bure, isipokuwa kwa walioko nje ya nchi, wao watapewa utaratibu namna ya kushiriki katika dua hii. Ndio faida ya kuwekwa kituo cha dua kwenye mji wetu. Wa nje hawatoipata bure dua hii, bali kutakuwa kuna utaratibu maalumu watakaopangiwa. Kwa maandalizi ya dua hii ni kupata karatasi tatu. Karatasi mbili zitakuwa zimeandikwa aya ya 18 iliyoko katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu aliposema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Allah anazungumzia tukio la wale ashabul kahfi, watu wa pangoni walipomkimbia mtawala dhalimu, wakaenda kujificha kwenye pango. Allah akawafisha, akawalaza miaka mingi. Sasa walipokuwa wamelala humo, ili wasioze, maka ukilalia ubavu mmoja lazima utaoza. Allah akawa anawageuza kulia, anawageuza kushoto. Ndio anasema watahsabuhum aiqadha, ulikuwa ukiwatazama hao mabwana utadhani wako macho, wa hum ruqudun, kumbe wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, na tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa kuna siri nyingi imejificha kwenye aya hii. Tunakwenda kuwageuza maadui zetu, kuwapindua na kuwaswarifisha namna tutakavyo, tuseme inshallah. Kwa hiyo aya hii itakuwa imeandikwa kwenye karatasi mbili, na aya hii inazo mimu tatu, ina mimu tatu. Mimu kwenye lile neno watahsabuhum, mwisho kuna mimu, lakini mimu iko kwenye neno wanukallibuhum, mwisho kuna mimu, na kwenye neno dhata shimali, ashimali kuna mimu. Hizi mimu zitaandikwa na zitapewa tumbo kubwa sana. Kwa nini zinapewa tumbo kubwa? Ili upate nafasi ya kuandika matatizo yako katikati ya hizo mimu. Utaandika kama ni maradhi yanakusumbua, utaandika humo. Kama ni ugumu wa kupata mali, utaandika humo. Kama ni ugumu katika biashara, utaandika. Kama ni ugumu katika kazi, katika ndoa, utaandika yale mambo yanayokutaabisha kwenye zile mimu zote tatu. Ndio maana anasema maandalizi yafanyike mapema. Lakini vile vile karatasi ya tatu itaandikwa aya ya 9 inayopatikana katika suratu Yasin. Allah aliposema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mwenyezi Mungu anasema tukajaalia mbele yao hao maadui kiziwizi na nyuma yao tukaweka kiziwizi, tukawagubika, yani wakafunikwa wakawa hawaoni. Pia aya hii inazo mimu tatu. Mimu inayopatikana kwenye neno mimbaini aidihim, lile neno aidihim mwisho lina mimu, na neno wa min khalfihim mwisho kuna mimu, na neno fa aghshaynahum mwisho kuna mimu. Sasa hizi mimu zimepewa tumbo kubwa. Katikati ya zile mimu pia unaandika matatizo yako yanayokutaabisha.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.